Kukamata watuhumiwa watatu ambao wanaiba umeme. Hapa tulipo ni moja ya nyumba ambayo mmiliki wake tulimkamata kwa siku ya jana, ambaye ana ofisi yake iko Magomeni Mapipa. Tuligundua kwamba mteja huyu alikuwa anaiba umeme kwenye hiyo ofisi yake. Lakini leo tumeweza kufanikiwa kufika kwenye nyumba yake pia kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Tumegundua pia mteja huyu anaiba umeme. Kwa hiyo hatua ambayo tumechukua, kwanza tulisitisha huduma ya umeme kwenye ofisi yake na tumesitisha hapa kwake, na leo hii tumemfikisha kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria. Labda niendelee tu kutoa rai kwa wateja wetu kuachana na hizi tabia za wizi wa umeme. Tutaendelea kuwakamata watu wote ambao wanalihujumu shirika kwa kuiba umeme. Hakuna mtu ambaye tutamwacha. Tutawafikia watu wote. Kwa hiyo sasa niombe rai kwa wale ambao hatujawafikia, hebu waache mara moja hiyo tabia, kwa sababu tutawakamata na taratibu zingine za kisheria zitafuata dhidi yao.
Hapa tumefika kwa mteja wetu kama ambavyo tumemkagua, tumemkuta mteja anaiba umeme kwa kupitia kwenye mita nje ya mita, yani mita yetu sisi haipimi vile anavyovitumia, yeye anatumia direct. Na kwa taarifa ya namna hiyo ni kosa kisheria, na kitu cha kosa la kwanza, kitu cha kwanza tutakachokifanya ni mtuhumiwa tutamshika, tutampeleka kwenye vyombo vya sheria, tutampeleka polisi, na zaidi ya hapo tutamfanyia mahesabu ya vile ambavyo kilichokuwa kinapotea, atabidi atulipie. Na sasa hivi tumeona tukipiga faini zile ndogo, mteja anaona kama ni kawaida, kwa hiyo anachukua, ukimpiga 300,000 na ngapi, yeye anaona kama ni kawaida. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya, tunamshika mtuhumiwa, tunampeleka kwenye vyombo vya sheria Central, na tukishampeleka Central, kule Central tunamfanyia calculation na faini zake anazilipia ndani akiwa kule Central. Baada ya pale ndipo anatoka, baada ya kulipia zile faini zake ndiko anakotoka. Na kwa zoezi hili kweli ni changamoto kwa wananchi wengi ambao si waaminifu. Tumewafungia mita ili waweze kutumia kwa matumizi yao, lakini wanaenda wanatumia ndivyo sivyo.
Ajili ya kukagua na kuangalia watu wote ambao wamekuwa na tabia za kuweza kuchepusha umeme na kutumia bila kulipia. Hivyo leo siku ya tarehe 12 tumebaini mteja wetu kwa jina anaitwa Dida amechepusha umeme katika terminal zetu za mita kama mlivyoona pale. Mteja huyu kimsingi kitu alichokifanya kina madhara makubwa sana, kina madhara kwa maana ya yeye, kwa sababu umeme unaopita maanake unapita nje ya mita yetu, kitu ambacho hata kama ikitokea tatizo lolote kubwa, maanake mita yetu haiwezi kujikata ili kuweka usalama mzuri katika nyumba yake. Hivyo hii hupelekea nyumba kuungua au vifaa mbalimbali ambavyo anatumia ndani ya nyumba vinaweza kuungua. Tunatoa rai kwa wateja wetu wote. Jambo hili ni uvujifu wa sheria na halikubaliki hata mara moja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.